Viongozi wa mikoa na halmashauri tapojitambulisha. Kwa hiyo mimi kwa siku ya jana nimefika, kiongozi akaniambia si mratibu hayupo, yuko wapi? Kwa hiyo nikaja tu, kibarua yake ipo hapa kwamba imenipokea. Tuko pamoja na mratibu wa wilaya hakuwepo. Leo ndo kaja kupiga simu, hakuwepo. Kwa hiyo lakini kwa kuwa barua yao ipo kwamba tunamkaribisha, tunatambua, ndio maana kikao kimekuwa haraka. Lakini pia shughuli zote za uhamasishaji zitasimamiwa na kamati kuu ya uhamasishaji kama ilivyokubalika kwenye kikao cha kamati kuu. Wasimamizi wa shughuli hii ni ile kamati, na mimi ni mwanakamati. Sasa kuna kamati iliyonituma mimi nawajibika kutoa taarifa kule moja kwa moja. Ndio maana ukinipa changamoto na nazipeleka na watazifanyia kazi. Lakini mrejesho wa taarifa za uhamasishaji zitolewe wakati wa kikao. Kwa hiyo kwenye vikao taarifa zenu zinaenda. Kwa kama kuna machangamoto mtayapata, mtanipa, zitaingia kwenye utaratibu wa vikao ili waweze kuitatua hiyo changamoto mara moja. Lakini kwa mawasiliano zaidi katika shughuli za tiba asili na tiba mbadala hupata fursa ya maonesho ya huduma za tiba asili na pia kupata elimu ya juu ya tiba asili. Maadhimisho hayo hufanyika pamoja na kongamano la kisayansi na tiba asili na tiba mbadala linalohusisha wanasayansi na watoa huduma wa tiba asili. Ili maadhimisho yafanyike, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa tiba asili katika kuelimisha na kuhamasisha maadhimisho haya ili watoa huduma wote nchini wapate taarifa, watambue umuhimu wa maadhimisho haya ili waweze kushiriki kwa wingi katika kutekeleza hili. Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa barua ya kuwatambulisha wahamasishaji 15 kwa makatibu tawala wa mikoa ili waweze kupewa ushirikiano kupitia barua ya tarehe 27/6/25 yenye kumbukumbu namba AB 24/227/01. Malengo ya uhamasishaji. Moja, wangapi watafika Dodoma kwenye wiki ya tiba asili ya Mwafrika, wiki yetu? Nasema hivi, asiyenyosha mchango wa tiba asili. Yes. Asante sana. Makofi mengi. Asanteni sana. Sasa basi, baada ya hapo tunatakiwa kuwapa taarifa wananchi wote. Wananchi sasa tusipoambia wananchi, sisi tunaenda na madawa. Tunaenda na madawa kwenye maonyesho, ndio? Sasa madawa nani atanunua? Si tuambie jamii, si ndio? Kwa ni kuambia wanajamii wote wafike, wenye matatizo mbalimbali ya magonjwa yanayosumbua, yameshindikana kwenye mahospitali, yameshindikana kwenye kuombewa, siku hiyo wafike pale. Wakifika pale wanakutana na dawa za Misungwi, na dawa za Ilemela, dawa za Ukerewe, dawa za wapi Sengerema, tuko pamoja. Dawa zitawasaidia wananchi. Kwa tunatoa wito kwa wananchi wote Tanzania wafike kwenye wiki ya tiba asili ya Mwafrika, waje shida zao zote zitaisha wapi? Madaktari bingwa Tanzania bara watakuwepo Dodoma tarehe 25 mpaka tarehe 31. Makofi mengi sana. Ya. Kwa hiyo ndio tunataka watu wetu wote wafike. Lakini pia kushiriki kwa wingi, sisi wenyewe kushiriki kwa wingi tuliopo na wenzetu ambao tutakuta wapi? Kwenda kuhamasisha wapi? Nyumbani. Tuko pamoja? Haya. Tunakuja sehemu nyingine, kulipia mabanda. Kulipia nini? Lazima tuwe na banda letu la wilaya. Ndugu yangu, nataka niwaambie, ukiwa na
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini.
Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga. Hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.